Uwanja wa Kia wa Arusha umeshauzwa. Uwanja wa Kia umeuzwa na Abduli sasa hivi yuko Arusha na Sumai kwa ajili ya kusaini nini? Document. Uwanja wa Kia wa Arusha jamani, amkeni, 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 hawa watu wamemaliza kila kitu jamani. Amkeni. Mnalala mna raha gani? Aliu ameuza uwanja wa Arusha na wanaojua ni viongozi wachache. Katika hao viongozi wachache, jamani, jueni kuongea na watu vizuri. Kila mtu kachanganyikiwa katika hao viongozi wachache ambao wanajua kuhusu uwanja wa Arusha. Abduli kuuza, ameuza, yani ule uwanja wa Kia uwanja wa Arusha umeuziwa Waarabu. Abduli yuko Arusha ana sign paper na Waarabu wa Dubai. Ndugu zanguni, hawa watu kama nilivyowaambia, hawa Wazanzibari sio watu. Jeshi mko wapi? Mnafanya kazi gani? Tukitoa Wakenge nani madarakani, jeshi tunalifuta. Wanajeshi wote tunawafuta, tunatengeneza kwetu wapya. Hamfai nyie, hamfai hata kidogo. Rasilimali zote wameuza. Sasa hivi ni uwanja wa Arusha, uwanja wa Arusha jamani. Hivi mnanielewa vizuri? Uwanja Kia wa Arusha umeuzwa na yuko Arusha, Abduli na Sumai wanasaini zile pepa kudadeki. Sijui mnanielewa vizuri. Na huo Kia uwanja wa Arusha uko chini ya kampuni za Abduli mbili ambazo ziko Dubai. Umeshanielewa? Eti Abduli alinunua huo uwanja ukawa ni wa kwake chini ya kampuni zake ambazo ziko Dubai mbili. Kwa hiyo yeye ameamua kuwauzia. Unaona rasilimali za Tanzania, Tanganyika zinavyopepewa. Amkeni, mnalala, mna kazi gani? Mna shida gani nyie? Naombeni kwenye hiyo hoteli waliofikia Abduli na Sumai, tafadhalini, satellite zangu zina search, zina search, nasema zina search. Kudadeki, shetani wakubwa nyie. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Mnauzaje kila kitu mpaka uwanja wa Kia Arusha umeuza? Wanakuambia hapo ni tembo, vichwa vya nani ile nini, mapembe ya tembo. Kama nilivyoongea toka mwanzo, hizo gold, hayo maka mawe, vitu gani sasa wanajua ameshapewa wao. Sasa pale ni kusomba tu, dorororo, somba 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 somba, vitu vyote wameshawauzia. Kwa hiyo pale ni sehemu tu ya kupitisha chwa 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 chwa. Abduli, Tanganyika imewakosea nini? Na kuuliza wewe Msenge, ninataja namba ya Abduli sasa hivi, mumpigie simu na Sumai, mwambieni huo uwanja wa Kia utawatokea puani. Mnawapa msala au wa dani au Waarabu wa Dubai, mnawapa huo ni msala. Nawaambieni ukweli, huo ni msala. Na watajeni namba ya Abduli, mumpigie simu, mwambieni Recho majini yake, satellite zake, yani ziko na wao masaa 24, hasa unapokanyaga Tanganyika. Tanganyika hiyo ni world yangu mimi, ni world ya don't mess up. Sasa basi, nawatajia namba ya Abdul, nawatajia namba ya Abdul, mumpigie simu na msambaze hii video, watu wote wajue kama uwanja wa Kia umeuzwa na Abdul yuko Arusha leo, leo ya tarehe 1 mwezi wa pili, uwanja wa Arusha unasainiwa mapepa kwamba sio Watanganyika tena, ni wenyewe wa Dubai forever. Haiwezekani, haiwezekani. Namba ya simu ya nani ya Abdul, ya nani ya Abdul.
Guys. Hawa wasenge kabisa, wasenge kabisa, wapumbavu, taka taka kabisa, zimekuja kumaliza ziti. Namba ya simu ya Abduli ni 0715 0715 90 98 88. Namba ya simu ya Abduli ni 0715 90 98 88. Hiyo ni namba ya simu ya Abduli. Namba ya simu ya Sumai, namba ya simu ya Sumai ni 0659 0659 13, 0659 13 38 77. Narudia tena namba ya simu ya Abdul, no, ya Sumai. Namba ya simu ya Sumai ni 0659 13 38 77. Ndugu zanguni, hawa watu kweli wametuzoea Tanganyika, hawa watu wametukalia sasa kwenye nywele zangu hizi nimezipaka dawa jana. Huo uwanja mnaopitishia madawa, wakina Mzenji, wakina au nani huyo Ridhiwani Kikwete, wakina Kikwete, huo uwanja mmeamua kuuza. Wanajua ni viongozi wachache, mjue taifa hili litawatokea puani na mnawauzia msala. Nawambia mnawauzia msala huo, huo ni msala, watarudisha mali zote za Tanganyika.